Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Katika kipindi chetu cha swali la leo, swali lilotufikia la ndugu yetu Njozi Abdallah anasema kwamba je, inafaa kujitoharisha ya kukogea bafuni ile ambayo kama mvua, kujitoharisha kwa ile inafaa? Tabaan, kujitoharisha kwa njia yoyote, iwe kwa kutumia maji kwa kopo au kwa kutia ile shasha ya bafuni ambayo inatoa maji juu, inafaa, haina tatizo, lakini inatakikana ufuate ule utaratibu. Ina maana unakaa pembeni, unapeleka kichwa, unaosha sehemu ya kichwa mpaka kwenye shingo, halafu unaelekeza ubavu wa kulia, halafu unaelekeza ubavu wa kushoto, halafu unakaa katikati ya shasha yako ile inayotoa maji. Kwa hiyo muhimu ni kufuata utaratibu. Sawa, umeosha kwa kopo, umeosha kwa kutumia mpira, umeosha kwa kutumia yule mfereji wa juu ambao wanaita wengine mfereji wa mvua. Yote haya yanafaa kujitoharisha nayo na ukawa salama na ukatoharika. Muhimu ni kufuata ule utaratibu wa kuosha kichwa mpaka shingo, alafu upande wa kulia hapa, alafu upande wa kushoto, na hilo linawezekana hata kwa kutumia ile shasha ya maji ya juu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.